Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Mheshimiwa Sitbert Chabu, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza na viongozi wenzake wa Chama cha Mapinduzi, ikiwemo Mneki Helen Bugoe na katibu wa wilaya, katibu wa mkoa Omari, Bwana Balandi Elikana, katibu tawala wa mkoa wa Mwanza, waheshimiwa wakuu wa wilaya za Ilemela, Nyamagana na wakuu wa wilaya wengine walikuwepo, wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Mwanza, mwakilishi wa katibu mkuu Wizara ya Madini, mwakilishi wa mkurugenzi mtendaji wa STAMICO, makamu wa rais wa FEMATA, viongozi wa halmashauri tulizokuwa nazo jiji la Nyamagana na manispaa ya Ilemela, waheshimiwa madiwani wa mkoa wa Mwanza, ndugu wageni wote waalikwa, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote napenda kuanza kwanza kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa ukarimu kwa kutujalia kuwa hapa leo kwa ajili ya siku hii muhimu sana. Napenda kwa dhati ya moyo wangu nimshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mfano wake na mapenzi yake na nia yake njema kwa wananchi wa Tanzania na mustakabali wa nchi yetu tunapokwenda mbele, mafanikio ambayo yanaonekana dhahiri kwenye sekta hii ya madini. Napenda pia sana kuishukuru kwanza Wizara ya Madini katika usimamizi wa sekta hii, na binafsi napenda sana kumshukuru Mheshimiwa Waziri Doto Biteko na ndugu Katibu Mkuu Heri Mahimbali, na niwapongeze kwa kupitisha bajeti yao siku chache zilizopita katika Bunge la Jamhuri ya Muungano. Mwisho, naomba niwashukuru watu wote waliojitokeza hapa kwa ajili ya shughuli hii. Shughuli ni watu. Naomba radhi sana kwa kuchelewa kuanza shughuli hii. Shughuli hii iliingia na mkangamano wa ratiba. Tulikubaliana kwanza tufanye asubuhi saa 3:30, alafu tukapigiwa simu kwamba saa 3:30 ile itakuwa haiko vizuri sana kwenu, kwa hiyo tuifanye mchana. Kwa hiyo Bwana Rais, tulichofanya ili kuweza kuwa hapa saa hizi, kwanza tumekata ratiba ya kukagua airport pamoja na viongozi wa Wizara ya Ujenzi ambao tutaifanya sasa hivi tukitoka hapa saa 12, na tumekata ratiba ya kikao cha mkoa na TRA tutakifanya kesho. Na hata baada ya yote hayo bado tumechelewa. Kwa hiyo nataka nikusisitize tu kwamba mkoa wa Mwanza na mimi binafsi tunaipa shughuli za FEMATA na FEMATA yenyewe umuhimu wa kipekee sana. Na labda nikukumbusheni tu kuna jambo ambalo si kwa nini hampendi kulisema. Mwaka 2008 mimi nilikuwa naibu waziri wa nishati na madini. Zilikuwa wizara moja wakati huo, imechanganywa, ilikuwa kila wizara. Na wakati naenda kujibu swali la bunge pale walikuwa wanaandika, walikuwa mpaka mwaka huu walikuwa wanawaita wachimbaji wadogo wadogo. Mimi nimekwenda bungeni wakati najibu swali langu nikasema wachimbaji wadogo. Mzee Samuel Sitta spika kaniambia sio wachimbaji wadogo, si wachimbaji wadogo wadogo. Nikamwambia hapana mheshimiwa spika, ukiwaita wachimbaji wadogo wadogo wanakuwa kama vimbilikimo hivi fulani, vipanya, vijitu vidogo vidogo vidogo. Wao wenyewe sio wadogo, uchimbaji wao ndio mdogo, lakini wao sio wadogo. Ukisema wachimbaji wadogo wadogo maana vichimbaji vitoto. Kwa hiyo hata hili jina la wachimbaji wadogo kabla yangu walikuwa wanasema wachimbaji wadogo wadogo, nimekupeni mimi wachimbaji wadogo. Na lengo lake nimwambia Mzee Sitta ni kwamba ukiwaita wachimbaji wadogo kwa sababu uchimbaji wao ni mdogo, Maana yake ni kwamba ule uchimbaji wewe unakusudia kwamba uwe ni jambo linalokwenda likijiendeleza, likikua. Kwa hiyo fikra yake ilikuwa kwamba wachimbaji wadogo hawa wawe wanaenda wakikua na watafikia sehemu wanakwenda kuwa wachimbaji wadogo advanced, afu wachimbaji wa kati wa level ya chini, wa kati, wakubwa, mwisho mnamiliki na migodi yenu wenyewe mikubwa inshallah. That was the thinking behind wachimbaji wadogo kuliko ile wachimbaji vidogo vidogo. Na hili naisema na vizuri nikilisema sasa hivi kabla sijasahau. Katika kipindi kile ndio ilitokea mabadiliko makubwa sana ya mambo yote ya madini, kwa sababu kulikuwa na sheria ile iliyotungwa 98 ambayo iliruhusu uwekezaji wa migodi hii mikubwa kurudi tena Tanzania na nini. Alafu baada ya miaka 10 zikaanza kelele kwamba mikataba sijui kadhalika na nini na nini na nini. Lakini mwaka 2010 tukiwa Cape Town kwenye Indaba, mimi ndio nilikuwa natoa keynote speech ya Indaba ile. Kwa niaba ya mataifa ya Afrika nilizungumzia swala linaitwa hii tunaita capacity hii ya kuservice migodi sisi wenyewe kutokana na uwezo wa kutoa huduma ambazo zinapatikana kutoka kwenye viwanda na sources za sisi wenyewe domestic local content. Na kwa wenzetu wakati huo ilikuwa jambo la ajabu sana kwamba hivi nyinyi Waswahili nyinyi mnataka kuwa sehemu ya serious mining? Mimi niulizwa, embe, you know, Mr. Malima, do you really think that you have the capacity to participate in serious mining activities? Nikaambia shida rangi au kitu gani? No, no, we don't mean it like that. Nikamwambia you mean it how? Mimi nataka nikwambie ndu bwana, nikisema Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais mmoja tu nchi. Kwa hiyo Bina usikasirike. Wewe ni bwana rais. Wewe na wa TFF nani wale wote ni marais, lakini nyinyi ni mabwana rais, sio mheshimiwa rais. Katibu mkuu wako amekuita mheshimiwa rais, nikamwangalia. Sasa labda najiandaa baada ya mwaka 30. Kwa hiyo bwana rais, mimi nikwambie seriously from the bottom of my heart, mimi nawajua. Mimi nimezunguka nchi yote kuangalia migodi yenu, from Chunya, from Ruangwa, every place I've been. Nawashukuru mmenisaidia kuijua nchi hii. Na nataka nikwambieni, that was 15 years ago, miaka 15 iliyopita. Wakati huo nilikuwa na vimvi kidogo, sasa zimejaa kote. Haki ya Mungu mmebadilika, mko vizuri sana, hongereni sana sana sana. Mimi kila nikipata opportunity ya kuja FEMATA kuwagonga, lazima nipate nafasi ya kuja kuwagonga sababu. Na nilikuwa najua Bina, wakati huo Bina alikuwa mwembamba kama nani. Lakini nilijua tu kwamba atakapokuwa hivi atanitosa, na kanitosa kweli. Mimi am so proud of FEMATA, haki ya Mungu. Yaani mnialike popote, mimi niko pamoja na nyinyi watu. Nyinyi ni mfano wa kitu ambacho kinawezekana mkidhamiria. Na mimi nakuombeeni tu kwa Mwenyezi Mungu kwamba hapa mlipokuwa mjue kwamba kwenye serikali hii ya Mama Samia Suluhu Hassan fursa kwa ajili yenu zinapanuka sana sana sana. Na mimi nakuombeeni mzitumie. Hapa mkoa wa Mwanza sisi tuna miradi ambayo haina kifani, sijui ma SGR, jana tulikuwa darajani huko, tuna airport hiyo tunaenda kuikagua hapo, mabandari hayo, tuna bandari kavu ile ya Fela, tuna bandari hapo, tuna mambo makubwa mengi sana ambayo yote in one way or another yanahitaji malighafi kutoka sekta za madini na kadhalika. Kwa hiyo mimi nadhani hii ni jambo la nyinyi kujiongeza kama mnavyokuwa mnajiongeza huko kwenye maeneo mengine, na mimi naamini kwamba ushiriki wa sekta ya madini kwenye uchumi wa Tanzania una athari chanya nyingi sana, nyingi sana, pamoja na stability ya currency yetu, na ina mambo mengi sana ambayo Ushiriki wenu na nguvu ya namna mnavyoshiriki kwenye shughuli za kiuchumi zina athari chanya moja kwa moja kwenye uchumi na maendeleo ya kiuchumi na kijamii ya nchi yetu. Sasa niwaombe pamoja, kwanza niwapongeze. Nimemuuliza Bwana President John akaniambia kwamba hii ni mara ya kwanza mnafanya wiki ya madini. Sasa mimi nakujaga kwenye shughuli zenu, nimemuuliza ile tuliyokwenda Geita ile miaka ile, akaniambia ile ilikuwa teknolojia. Ah, okay. Na ile ya mwaka juzi sasa ile ilikuwa ni uwekezaji. Ah, okay. Na hii ya leo sasa, hii ndio mara ya kwanza tunafanya wiki ya madini. Sasa mimi najua kwamba huwa mnafanya mambo yenu makubwa makubwa mengi tu, lakini hii ndio mara ya kwanza mnafanya wiki ya madini na mmekuja kuifanyia Mwanza. Basi sisi watu wa Mwanza tunaichukua kama ni heshima kubwa, na kwa kuwa tunaamini kwamba ni jambo ambalo mtakuwa mnafanya mara kwa mara, basi nataka niwahimize tu kwamba na hiyo mara kwa mara nyingine mkiona uzito wa kufanyia maeneo mengine, njooni mfanyie hapa hapa Mwanza. Kwa hiyo nawashukuru sana FEMATA kwa mwaliko huu na kauli mbiu yenu hii nimeitathmini sana, nimeitafakari sana. Amani iliyopo Tanzania itumike kuwa fursa ya kiuchumi na Tanzania kuwa kitovu cha biashara ya madini Afrika. Nadhani ni kauli mbiu ambayo iko sahihi sana. Sekta ya madini na amani zinaenda sambamba sana, na wote tunajua kwa mifano ya nchi zingine ambazo tunaona kote duniani. Na mimi nafurahi kusema kwamba sekta ya madini ya Tanzania inahusishwa moja kwa moja na maendeleo na amani ya Tanzania.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.